Kwa nafasi hii sasa ya kipekee nimwachie shekhe aweze kuwakaribisha wageni na naam, nimwachie shekhe awakaribishe wageni, na baada ya makaribisho kwa baraka zake tutamuomba tutajie wazee wa Fatiha na dua za ufunguzi. Baada ya hapo tutajua nini tuendelee nacho. Kwa hivyo shekhe, ombe sana kwa nafasi hii uitawalie uweze kuwakaribisha wageni wetu na wageni wako inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن الله تبارك وتعالى أمرنا على أن نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد أيها الحاضرون، أما بعد أيها الحاضرون، ndugu mliohudhuria katika hadhara hii, hadhara tukufu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii fupi Ili niweze kuwakaribisha nyote mashekhe, waheshimiwa mawaziri na wabunge waliojaliwa kuhudhuria, lakini maustadhi, maimamu, wazee wangu wapendwa, kina baba, lakini pia kina mama, wanafunzi wetu wa madrasa, sote itifaki inazingatiwa. Niseme kwa maneno mafupi, ndugu zanguni, nawakaribisheni katika hadhara hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mjisikie mmefika mahala pa nafasi yenu, muwe na amani, muwe na utulivu. Na kama ambavyo mahala ambapo kuna shughuli kama hivi, basi kuna mengi yanapatikana. Miongoni mwa taksir, mapungufu haya na yale. Kwa hivyo hata yale mazuri pia ambayo mtayaona tumeyapatia, basi hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa yale ambayo mtaona yana kasoro, yana mapungufu, basi tufahamu kwamba hayo ni yangu mimi au ni yetu sisi pamoja na nyinyi, kwa sababu mabwana wametuambia al-insan mahallul khata'i wan nisyan, mwanadamu ndio mahala pa kukosea na ni mahala pa kujisahau sahau. Hii ndio hali ya mwanadamu. Kwa hivyo yale ambayo mtayaona yana mapungufu, basi hayo ni yetu, muyapokee. Ala kulli hal, hii ndio asli ya mwanadamu, na yule mwenye asli huwa haulizwi kutokana na ile asli yake. Ndugu zanguni, nisirefushe muda, nimepewa nafasi hii kama mudir wa madrasa ili niweze kuwakaribisha, na alhamdulillah nafasi hii nimeitekeleza. Kwa hivyo